Lakini pia R1 Sport wamejiandaa vyema kwa ajili ya kuja kumenyana hatua ya 16 bora ya ligi ya Umoja wa Wakimbizi Cup, ikiwa ni mechi ya historia kweli kweli. Lakini pia wanaonekana viongozi wa timu ya R ya kwanza ambao wanawasili ikiwemo makocha na watu mbalimbali wakija kwa ajili ya kumwenzi hii leo, siku njema na yenye historia upande wa kocha Stumai na mchezaji wa zamani huyu wa timu ya R1 Sport na mwingine, na bado zawadi zinaendelea za wadau mbalimbali wa soka.
Kongwe wa timu ya R1 FC alianza kuichezea mwaka wa 1998 hadi mwaka 2012. Pia akawa kocha wa timu husika hadi leo. Mchezaji huyo ni Stumai kutoka R1.
Ya, zawadi nyingine ambayo inatolewa hii leo ni zawadi ya mchezaji kongwe wa timu ya R1 Sport waweze kutulia kwenye timu zao, maana mvumilivu ula mbivu, maana ni moja kati ya nafasi ambayo inakuwa ina mafanikio, lakini pia inaandika historia ndani ya timu kama unavyoambiwa kwamba ni nafasi nzuri zaidi. Ngura uzi nambari 4 mgongoni, na wanaanza Coman pesa bili ushindi Filipo Filipo wanasawazisha Young Boys, wanasawazisha Young Boys. Moja moja. Limefungwaje lile goli? Oh! Filipo! Na kuita mara ya tatu Filipo! Unajibu Filipo!
Huyu ndo mwamba Filipo
Ni Waarabu pia ishara hizo tunazipata Uarabuni, lakini pia Mauzo Dragon ilikuwa ni timu ya kwanza Nyarugusu kufanya vitu kama hivi.
aliyewatandika mabao mawili kwa mguu wake mwenyewe. Kweli Filipo ni mtu na nusu Yeye kama Filipo mzee wa magoli anasema nisameni timu nzima ya Young Boys.
Na R1 wanajibu mastaka. Filipo asingefunga tungeviona wapi hivi? Furaha ya Filipo.